Tumeona tukumbushane kuhusiana na mwezi wa Shaabani unaokuja, una fadhila zake, ili tukae na maandalizi tusipitwe. Katika fadhila za mwezi wa Shaabani unaokuja, Sahaba Usama bin Zaidi anasema hivi: qultu ya Rasul Allah, nilisema siku moja kumwambia Mtume, ewe Mtume wa Allah, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhur, sijawahi kukuona ukifunga kwenye mwezi wowote kwenye hii miezi, ma tasumu min Shaaban, kama vile ambavyo unafunga mwezi wa Shaaban. Sijawahi kukuona miezi mingine ukifunga kama unavyofunga mwezi wa Shaaban. Kuna nini ya Rasulullah? Kama vile swali limekuja, mbona hivi ninavyokuona mwezi wa Shaabani sivyo ninavyokuona miezi mingine? Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, dhalika shahrun yaghfulu nnasu anhu, huu mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao watu hughafilika nao sana. Kuna mghafala unawapita baina Rajab wa Ramadhan, uliopo kati ya Rajab na Ramadhan. Yani kuna kitu hapa katikati kinawaghafilisha. Walikuwa wametingwa na Rajab kwamba ni mwezi mtakatifu, halafu akili zikaja unaokuja mwezi wa Ramadhani, nao ni mwezi una mambo fulani fulani. Mwezi wa Shaabani tumekatazwa dhulma, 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 mkatazwa. Halafu mbele kuna Ramadhani ina Lailatul Qadri, ina khairu, ina mwenye kumfuturisha mtu, ina hivi na hivi. Sasa hapa katikati watu wanaghafilika, wanakumbuka ile Rajab na Ramadhani. Kumbe wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, nao mwezi wenyewe matendo yananyanyuliwa kupelekwa kwa Allah Bwana wa viumbe. Una sifa hiyo huu mwezi. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim. Mtume akasema, basi mimi nikawa napenda matendo yangu yakinyanyuliwa yawe yananyanyuliwa mimi nikiwa kwenye saumu. Pana ishara fulani hapa kwamba kumbe matendo yananyanyuliwa ndani ya mwezi wa Shaabani. Manake kila ninachofanya nikifanye kwa ukaguzi mzuri sana na niwe nimefunga. Saumu huwa ina tabia fulani ilivyozungumzwa kwenye mwezi wa Ramadhani, la'allakum tattaqun, huenda mkajikinga na matatizo mengi ili msogee kwa Allah. Si ndio ilivyo saumu iko hivyo? Sasa Mtume anaashiria napenda matendo yangu yakinyanyuliwa niwe nimefunga. Maana yake ni kwamba Mtume anapenda hivyo. Sisi tukitokea na sisi tumefunga, matendo yetu yakanyanyuliwa tuwe tuna saumu, maana yake tutajizuia vitu vingi, tutamkagua Allah sana. Mtu akiwa amefunga anakuwa karibu na Allah kweli kweli, anamkagua kweli kweli. Basi Mtume akasema napenda matendo yangu yakinyanyuliwa niwe nimefunga. Ikatupa ishara ya ukaguzi kwa Allah kwenye mambo yetu yote. Hii ni ishara moja kubwa sana. Kingine ni kwamba Mama Aisha radhiallahu anha alisema hivi: ma raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sikuwahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadhan, akikamilisha mwezi wowote kufunga ila mwezi wa Ramadhani. Nilikuwa miezi yote Mtume anafunga anafunga, lakini sijawahi kumuona mwezi mzima kufunga ila Ramadhani. Wama raaituhu akthara siyama minhu fi Shaaban, na sikuwahi kumuona mwezi aliyoufunga sana namna niliyomuona akifunga mwezi wa Shaaban. Pana vitu viwili, tukipenda kujisogeza kwa Allah sana kwenye kufunga, tusikamilishe mwezi mzima ila Ramadhani, na tukipenda kumuiga Mtume sana kwenye mwezi wowote kufunga, basi mwezi wa Shaabani ndio Mtume alioongoza sana kufunga, alifunga kuliko miezi mingine yote. Hayo ni mambo mawili muhimu sana ya kuzingatia, tusije tukajisahau au tukachukuliwa na mkumbo wa mazungumzo ya mitaani kwamba kuna kufunga mfululizo Rajab, Shaabani na Ramadhani. Mama Aisha anasema sikumuona Mtume akifunga mwezi mzima wowote ila Ramadhani, lakini sikumuona akifunga sana Katika mwezi wowote kama alivyokuwa akifunga mwezi wa Shaabani. Hayo ni maandalizi. Allah tupe taufiki tuwe ni wenye kufuata na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tusipitwe na fadhila hizo zilizopo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi sunnati nabiyil karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, wema waliotangulia masahaba na tabi'in na tabi'i tabi'in waliutumia mwezi wa Shaabani kufunga sana, kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia wakawa wanaonekana wanadumu sana kusoma Qur'ani sana, na wakaonekana kutoa sadaka sana, bali wengine hata zaka zao wakawa wanazitoa kwenye mwezi huo. Kwa hiyo wakashindana kufanya kheri mpaka baadhi yao wakaulizwa katika tabi'i tabiina, nini kilichojitokeza hapa? Wakawa wanasema ni maandalizi mazuri sana ya Ramadhani. Ramadhani ikija tuwe tuko hadhir, yani sio Ramadhani inaingia ndio unafanya kustuka, mwezi vipi? Mpaka mtu saa nyingine anakuwa amefunga mchana alafu amesahau anataka kula, kumbe Ramadhani imeingia. Lakini alikuwa ameshajipa mazoezi tangu Shaabani kwa maandalizi ya Ramadhani. Inaingia Ramadhani wakiwa wako hadhir. Hivi ndivyo walivyofanya wenzetu, maandalizi yao ya kuipokea Ramadhani yalikuwa katika sura hiyo. Siku hizi mambo yamebadilika. Shaabani inafika, vijana wengi wanaandaa mpira kwa ajili ya Ramadhani, wanajiuliza kiwanja gani tutakitumia. Watu wengine wanaandaa karata eti kwa ajili ya Ramadhani, bali wengine badala ya kumtii Allah, wako watu Shaabani ikishaingia ndo watu wanaandaa vitu vya ovyo ovyo kabisa, wanataka kumwasi Mungu sana kwa kusema kuna kuvunja jungu. Jamani, hebu tuwe makini sana, eh? Hebu tubadilike. Tuliumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtumikia, na kumtumikia ni popote, tena utumishi unatakiwa hasa uko mitaani. Na Mungu akaandaa vitu vya kututia nguvu, vya kuamsha kujichaji, ili tukitoka tuwe tuko hadhir, tunamtumikia Allah vizuri. Sasa ikiwa tunaletewa hata vile vitu vya kutuamsha navyo pia tunavizika, tunazusha vitu vingine, hii ni hatari. Kwa hiyo nimeona tukumbushane hili, tuwe Ramadhani itakapokuwa imekuja, ile Shaabani ikiingia, tuwe tuko hadhiri mno mno mno, hadhiri kweli kweli, yani sio mambo ya kubabaisha babaisha. Ikija Shaabani kila mmoja yuko hadhir, ule wema anaufanya kabisa, anajipa mazoezi kabisa kabisa, ili ikiingia Ramadhani imeingia vizuri. Tusiwe kama wale Shaabani inaingia alikuwa bado ana mambo ya ovyo ovyo mpaka anafanya kustuliwa, ndio bwana nioe bwana, unajua itakuwa haramu kupikiwa uji na mtu niliyekuwa nakaa naye. Yaani umejisahau mpaka Shaabani imeingia unakumbushwa hilo. Tusikumbushwe hayo. Iingie Shaabani tumekuwa hadhir. Kwanza dhulma tumeziacha tangu mwezi huu wa Rajab, tuko vizuri. Pili, ikiingia Shaabani basi moja kwa moja tunashindania kheri kwa ajili ya kuipokea Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Allahumma ardha an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi Yaidhukum la'allakum tadhakkarun fadhkuru llaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un.